I hope utakuwa poa na anytime nyingine tena tunakutana hapa OneMax Tz ambapo tunakusogezea update mbalimbali. Bwana, leo katika T-Sport ikiwa ni katika NBC Premier League kulikuwa kuna michezo kadhaa na big match ilikuwa ni kati ya Yanga dhidi ya NAMUNGO, na mechi hiyo imemalizika kwa Yanga kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Mabao ya Yanga yakifungwa na Dickson Job dakika ya 43, huku bao la pili likifungwa na Stephane Aziz Ki dakika ya 50, na hivyo kufanya Yanga kuondoka na pointi zote tatu. Baada ya mechi hiyo, Young Africans wameendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa Premier League baada ya mchezo wa leo na kufanya kufikisha idadi ya pointi ya 59 katika michezo 22, huku mpinzani wao nafasi ya pili ambaye anashikilia ni Simba akiwa na pointi 53 katika michezo 22. Sasa kupitia kwa afisa habari wao wa zamani Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti matokeo ya picha hiyo huku akisindikiza na caption inayosomeka hivi: Alhamdulillah, thanks a lot our player and technical bench. Mnapambania hasa ubingwa wetu na mnacheza kwa nidhamu kubwa mno. Tupo juu kileleni, tunaelekea kushinda ubingwa huu kabla ya Pasaka inshallah. Vita sasa hivi ni nafasi ya pili tu. Nani atakuwa Makolo au Azam FC? Maana ubingwa hauwahusu NB. Kama inakuuma vaa nepi. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hicho alichokiposti Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Young Africans kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya NAMUNGO na hivyo kuondoka na pointi zote tatu. Kisha mimi nitapita nayo katika next video. Nikukumbushe tu kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa Instagram na Facebook tunatumia @onemaxtz. Asanteni sana, mpaka wakati mwingine.